Sasa kuna maeneo sita ambayo huwa ni sababu ya msongo wa mawazo, ni sababu ya udhoofu au udhaifu wa afya ya akili.
Maeneo hayo sita ya udhoofu wa akili, tunaona kuna poor study relationship, ambayo mahusiano mabaya, mfano waweza kuwa na chuki, unaweza usiwe na moyo wa msamaha au kusameheana. Lakini kuna lack of passion, kutovutiwa tena na wito, waweza hata kukata tamaa. Weak leadership, blaming righteous, uongozi dhaifu, kujiongoza au kuongozwa. Lakini waweza kukosa uhakika wa nini unapaswa kufanya. Lakini unaweza kushindwa kutenga masomo na maisha mengine, na limbikizo la kazi darasani, yaani kuzidiwa na kazi. Haya yote yanaweza kukupa msongo wa mawazo.
Tuone moja baada ya jingine. Limbikizo la kazi linaweza kuwa za darasani, linaweza kuwa ni ofisini, linaweza kuwa kokote. Kama hujui kuzipangilia, ukawa hujui kuprioritize kwamba lipi lianze, lipi lifuate, lipi lifanye, unaweza kujikuta umezidiwa, mengine yana deadline na kadhalika, unakuwa unashangaa yote deadline inafika hujafanya hata moja, kwa sababu unapenda story, hujui kumbe kuna wakati wa story. Mhubiri katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10 anatukumbusha kwamba kila jambo na wakati wake. Ni hili linatusaidia ili hata kama pana mrundikano wa kazi, kuna assignment hii na ile na ile, kuna kazi unataka kufanya hivi, kuna kazi ya mikono, kuna michezo, kuna usipopanga vizuri ratiba yako unaweza ukavurugwa, halafu ukawa huna afya ya akili.
Na tunaona kwenye hii limbikizo la kazi linaweza likakuvuruga na linaweza likakuletea uhasama baina yako wewe na wale unaoishi nao au wale wanaokuongoza, kwa sababu wewe mwenyewe umekuwa kikwazo. Sasa kwa vile hujajitambua wewe ndio umekuwa kikwazo, unawaona wengine maadui kwa kutokujua kuweka vipaumbele vile ambavyo unatakiwa kwa wakati unaofaa.
Tena mbaya zaidi, unaweza ukajikuta unawachukia hata walimu wako kwa sababu umeshindwa kujipanga vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini tunaona kushindwa kutenga masomo na maisha mengine.
Lazima maisha yaendelee. Unaweza kusema mimi ni kusoma tu hapa, sitaki kuongea na mtu, ukinikuta tena ndio maana sijui story gani, hamna, mimi na elimu tu, hapa ni elimu. Unaweza ukajikuta pia unapata msongo wa mawazo, unaweza ukapata stress, kwa sababu lazima ujue kwamba kila jambo wakati wake, na wewe ni social being, unahitaji kusocialize na kadhalika. Unaweza kukwambia tukafanya hivi, unaambia hapana, mimi sasa hivi nataka kujua hapa mwanafalsafa labda nani, labda tuseme labda Sigmund Freud asema nini kwenye masuala labda ya ile Oedipus complex. Sasa unaanza, lakini unaweza ukafanya hata baadaye tu, tuachie kwanza basket na nini, alafu kirudi utamsoma wewe Sigmund Freud au James Brown na wenzie.
Na tunaposhindwa kutenga masomo na maisha mengine, yanaweza pia yakatuvuruga, kwa sababu inategemea uwezo wako wa kupokea mengine. Labda una simu, unapokea taarifa kutoka nyumbani, lakini unahitaji na nafasi ya masomo. Nina uwezo gani wa kulinganisha yale maisha ya nyumbani, changamoto zao, na mimi niko kwenye maeneo ya shule, ninapaswa kubeba yale yanayonihusu pia. Kwa hiyo namna ya kushindwa kupokea ya nje au mambo mengine na kipindi chako cha masomo yanaweza kukuvuruga na kukupa msongo wa mawazo. Lakini tunaona mahusiano mabaya, unaweza kukawa chuki, wivu, kutokusameheana na moyo wa kutokusameheana na moyo wa kutokusamehe.
Kwa kweli haya yanaweza yakakuharibia, kwa sababu wito unaoendea, wito ulionao ni wito wa utumishi, sio wako wewe.
Ni wito wa wengine, kuwatumikia wengine,
Na ndio maana tunasema wito wa huduma.
Ni wito wa huduma, ikiwemo hata maisha ya familia. Kama sisi hapa inabidi tuhudumie, tuhudumiane sisi watoto, lakini na jamii tuihudumie. Na wewe utakuwa ni padri, ndio maana tunawaita mababa, and you deserve to be called fathers, kwa sababu mnatuhudumia sisi, nyinyi ni baba zetu. Kwa hiyo ukiwa kama unaanza kushindwa sasa hivi kuwa na mahusiano mazuri, sasa utahudumia nani? Na wito unaweza kukushinda, kwa sababu huwezi kuwa unajifungia chumbani, kwa maana huwezi kutimiza wajibu wako kwa kujifungia chumbani. Lazima utoke uwafikie wengine.
Na hii tunaona mifano halisia hata kwenye maparokia yetu. Mababa wengine utakuta wamekuwa watu wa kujifungia tu, lakini ukiuliza chanzo, labda ana jambo linamsumbua, lakini amekosa kushirikiana na mwenzie, aidha ni paroko msaidizi au hata mwanajamii ambaye anaweza kumshirikisha ya kwake ili aweze kutatua yanayomsonga. Basi anaamua kujifungia mpaka anafikia kwenye changamoto hata za afya ya akili. Tunaona wengi wako sober kabisa, lakini wengine utakuta ni kwa sababu amelimbikiza, amekuwa na chuki, ana visasi, anakosa moyo wa kusamehe. Sasa unajiwekea mizigo. Vipindi vilivyopita tulisema tuondoe mawe, na kipindi hiki tuko kipindi cha Kwaresma. Namna gani ya kuondoa mawe? Ni kutoa chuki, kutoa kuwa na moyo wa msamaha, ili uondoe mizigo, uwe mwepesi na kupata nguvu ya kusonga mbele.
Mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 8 anasisitiza, mmepewa bure, toeni bure. Lakini usipojifunza katika hili kwamba kuwa na mahusiano na watu wengine kama Kristo mwenyewe anavyosema kwenye Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 13 hadi ya 17 kwamba hakuna upendo ulio mkubwa zaidi ya mtu kutoa hata uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na anasema, nimewaita rafiki kwa kuwa mmeyashika ninayowaamuru, na sio ninyi mlionichagua, bali mimi nimewachagua ili mzae matunda. Kwa hiyo unaiona kabisa kwamba una wajibu wa kufanya na hasa kuwatumikia wengine. Na usipoangalia hilo ndio unaweza kuwa tu mkali, nakwambia padri, kuna mgonjwa, anasema jamani, mimi napumzika. Hivi hamjui kama tunakuwa busy, eh? Niachie nipumzike kwanza au nikanywe chai kwanza, alafu mpaka mgonjwa anakufa hujampa huduma.
Lakini tunaona kutokuvutiwa tena na wito kiasi cha kwamba unaweza kukata tamaa.
Inawezekana kabisa ukaanza kukosa mvuto, morale, hata ya wito au morali ya kufanya kazi, morali ya kusoma, morali, yani una vipaji vingi lakini unaanza kuvificha, unaanza kuviweka tena, utaanza kusema kwamba najua wewe unavuna usipokusanya, niliamua kuiweka. Una vipaji lakini unashangaa huvitumii tena, upo huko tu. Kwa hiyo haya yote yanaweza kuwa ni sababu ya kupata msongo wa mawazo, kupata stress.
Lakini sababu ya tano tunaona uongozi dhaifu na dhamiri yenye hatia, kujiongoza au kuongozwa.
Mwanadamu anapaswa kujua mambo matatu kwenye uongozi: kujua namna ya kujiongoza.
Lakini kujua namna ya kuongoza na namna ya kuongozwa. Kujiongoza kwa sababu yawezekana una karama ndani yako ya kuwa kiongozi, unaweza kuongoza. Lakini kuongozwa ni mashauri ambayo unaweza kupokea kwa wengine ili uweze kufanya ile nafasi yako ya kuongoza wengine. Lakini kujiongoza, kuongoza, kujiongoza na kuongozwa, kupokea mashauri, kutenda ile karama ulionayo, lakini kufanya kwa wakati unaofaa.
Mtu akikwama tu akashindwa hata kujiongoza mwenyewe, unakuta hataki kuongozwa. Ongoza wenzako, hataki kuwaongoza. Jiongoze mwenyewe basi, na kwenyewe hawezi, ujue tayari huyu ana stress. Kwa sababu kama ukishindwa hata kujiongoza mwenyewe, ufuate njia iliyo sahihi. Na mara nyingi tunaweza kuwa katika makundi makubwa, tunapokuwa kwenye labda seminari kama hivi, unaweza kuwa na wakati mwingine unaenda na nguvu ya wenzako, kuna mob psychology na kadhalika, lakini utakapokuwa huko pengine huko peke yako, hata tunapangwa tu passport, huko wewe peke yako, unakuta kuna paroko, paroko anakuachia parokia, vigango viko mbali, bwana baba frateli, wewe kaa hapa, mimi wiki nzima nitakuwa kigangoni. Sasa wewe kama hujajua kujiongoza, umezoea kuongozwa tu, yaani unaanza kuona maisha magumu. Kwa hiyo ni vizuri Uanze kufanya mazoezi ya kujiongoza, kufanya mambo sahihi bila kuangalia macho ya watu. Na ndio maana kipindi kama hiki cha Kwaresma, Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 8, Kristo anatukumbusha masuala ya mfungo kwamba usitafute sana watu kujionyesha mbele za watu. Kuna mwingine anakuwa vizuri sana watu wakiwa wanamwangalia, akibaki peke yake anaharibu kabisa. Ujue huyu hawezi kujiongoza, si ajabu ana stress, ana msongo wa mawazo.
Lakini tunaona kutokuwa na uhakika wa wajibu na majukumu yako, yaani ufanye nini kwa wakati gani.
Hilo na lenyewe linaweza kukusababishia shida kwenye akili yako, kwa sababu kila wakati ujue kwamba kila jambo lina wakati wake. Unataka kufanya nini? Una wajibu gani? Kwa mfano ukiwa hapo seminarini, ukiwa chumbani, ukiwa bustanini, ukiwa kanisani, ukiwa kwenye michezo, kokote kule, unataka kufanya nini? Sasa ukiona tu unafika mahali hata hujui la kufanya, yaani huko mtu anakuuliza bwana, vipi? Kwa hiyo unafanya nini hapa? Anasema hata sielewi yani. Ujue tayari wewe hapo kuna shida, omba msaada. Wakati mwingine ni vizuri kuuliza, hivi napaswa kufanya nini? Na kwa sababu hilo linaweza kukusaidia. Unaweza kufika, kwa mfano umefika umepangwa parokiani, unafika pale labda mwaka wa kichungaji au vyovyote vile, unasubiri mpaka uambiwe. Uliza, naweza kufanya nini? Labda mimi ni mgeni, sijapewa hata orientation. Naweza kauliza, baba, naweza kufanya hiki, labda naona kuna kile, basi unaweza kufanya moja mbili. Uliza, kuuliza sio ujinga. Lakini ukiwa umekaa tu na yeye anajua, bwana huyu ni msomi, kwanza ni mwanafalsafa, alafu ni mwanateolojia. Utakuwa unampangia mtu, mwache tu ajiongeze mwenyewe, pale kwa kuambia chochote, yeye akiondoka zake anaondoka. Na wewe unakaa tu, mwisho unaamua kuishia tu pale sitting room, unachukua remote, unacheki kuna game, kuna kombe la dunia, akija kukuta bwana vipi, anasema sasa pale sijaniambia nifanye nini leo. Kwa hiyo